Kada wa CCM aliyemwagiwa tindikali ambaye ni mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro, Bwana Idrisa Makishe ameigeukia serikali kwa kuiomba iingilie kati suala la watuhumiwa waliohusika kumwagia tindikali. Akizungumza kwa masikitiko katika hospitali ya rufaa ya kikanda ya KCMC ambapo anapatiwa matibabu, kada huyo amesema kuwa amemwagiwa tindikali na watu ambao hawakuweza kuwatambua kwa haraka. Makishe amesema kuwa kwa sasa yupo njia panda, kwani bado anapata hofu ya watuhumiwa waliohusika kumwagia tindikali kutofahamika, akilinganisha na tukio lingine lililofanana na lake la kijana mwingine aliyefahamika kwa jina la Tariki kumwagiwa tindikali mwaka 2022 kutojulikana hatima yake na waliotenda tukio hilo kutofahamika. Amesema ni vyema serikali ikafanya uchunguzi wa kina, kwani watendaji wa matukio hayo wanafahamika, na kusema ni vyema wakawachukulia hatua za kisheria ili matukio hayo yasiwe ya kujirudia.
Kutumia upelelezi wa kina wanatambulika na serikali ina mkono mrefu. Niombe Mama Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake vya usalama waweze kuyakemea matukio haya, isiwe ni yenye kujirudia kila mara, sababu imekuwa sasa watu wanaona ni kama kitu ni fashion, jambo la unyama kama hili mtu analifanya na mwisho wa siku wanajua tu kwamba fulani alishafanyiwa tukio hili na hajakamatwa. Kwa hiyo bado watu wanatumia matukio haya maovu kuwafanyia watu wasiokuwa na hatia. Niendelee kumshukuru Mama Samia kwa namna ya kipekee ya kusababisha matibabu yangu yakawa yanaendelea na yanafanyika kwa ustawi mkubwa sana ndani ya hospitali hii ya KCMC. Pia nishukuru madaktari na wauguzi mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea kunipambania katika tiba. Pia nishukuru sana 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 serikali ya Mama Samia kuegemea sana sehemu za afya. Sekta ya afya imekuwa ni sekta ambayo imekuwa ni nzuri yenye kufanya kazi yao kwa weledi. Niendelee kuwaomba jeshi la polisi, nina imani nayo na wanafanya kazi kubwa sana ya kupeleleza jambo hili, lakini niendelee kuomba wazidishe ujuzi zaidi katika kupeleleza jambo hili, hata ikiwezekana waombe upelelezi kutoka makao makuu ili waweze kuwasaidia jeshi la polisi Kilimanjaro. Nashukuru sana ofisi ya RPC kwa namna ambavyo wanaendelea kufanya upelelezi wao wa kina, na niombe waweze kuweza kufanya upelelezi wa kina ili waweze kupatikana hawa watu waweze kushughulikiwa kwa kupelekwa sehemu za kisheria zaidi, iwe ni fundisho kwa wote ambao wana tabia kama hizi za kuweza kuwafanyia watu matukio magumu kama haya, kuwapotezea watu macho yao na kuwafanya watu wakapata majeraha makubwa ya kuharibika sehemu za uso zao na kadhalika. Asante.
Kwa upande wake, Daktari Atia Hussein anaeleza hali ya Idrisa Makishe tangu walipompokea.
Tulimpokea mgonjwa kama wiki 3 zilizopita. Alikuja na jeraha za kuungua maeneo ya usoni pamoja na mkononi. Ndani ya kipindi hichi cha wiki 3 tumekuwa tukimsafisha vidonda vyake and anaendelea vizuri sana. Kwa kiwango kikubwa vidonda vinaelekea kupona. Na kwa upande wa macho pia kulikuwa na shida kidogo, lakini siku zinavyoenda tuna matumaini kwamba atarudi katika hali yake ya kawaida.